Katika kufikia jubilei ya miaka 60 ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Baba Askofu aliongoza misa takatifu.
Anategemea mambo maalum kwako wewe ambaye umeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Anachotaka kwako ni kutenda haki na kupenda rehema, yaani huruma, na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mika sura ya 6 aya 8. Basi Biblia yetu hii vile viashiria kama vina maana kwetu ni ule ujumbe tunaobaki nao. Biblia yetu itakuwa na maana endapo tutabadilika kwa kuanza maisha mapya ya kumtii Mungu na kulitii kanisa lake. Hiyo ndio Biblia, ndio sherehe sasa. Mabadiliko, matendo ya kusamehe, kwa sababu sisi tunahitaji msamaha. Tunavyosamehewa na Mungu, tusamehe wenzetu, tuache kiburi, majivuno, lakini kisasi, roho ya kisasi, kupatana na ndugu zetu na wote wale ambao tumekosana, kupatana, kurudishiana imani, kuwajali wahitaji ambao hawako mbali na sisi. Kuna wazee, wagonjwa, watu wenye shida mbalimbali, wahitaji wako tangu kule nyumbani. Watoto wanahitaji ukarimu wa baba na mama, ukarimu wanahitaji, na kutenda kwa haki katika majukumu yetu mbalimbali. Ndipo hapo tutaonyesha kweli tumeadhimisha miaka 60 ya imani. Yesu kwenye Injili anatupatia mfano wa vijana wawili. Mmoja anatii kwa maneno, mwingine anatii kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wawili hapa, mmoja anatii kwa maneno, mwingine kwa matendo. Aliyefanya mapenzi ya baba yake ni yule aliyetubu na kwenda alikotumwa. Huyo ndiye ametimiza mapenzi.
Katika kilele cha jubilei ya miaka 60 ya Jimbo Kuu Katoliki Arusha, waliofika katika maadhimisho hayo hawakusita kuonyesha furaha yao.
Mimi ni Mama Adeodata Cyprian Ileta, ni mwenyekiti wa shirika la Rozari Jimbo Katoliki la Arusha. Sisi ni wanashirika wa Rozari tunaofanya utume jimboni hapa Arusha. Tumepokea kwa furaha hii sherehe ya jubilei ya miaka 60 kwa ajili ya uenezi wa umisionari hapa jimboni.
Katika sherehe hizo watawa nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Sister Gisela Upendo Msuya wa shirika la Masista wa Misionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya. Naishi hapa Arusha na kufanya utume hapa. Kwa niaba ya watawa wa kike Jimbo Kuu Katoliki Arusha, jubilei ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa jimbo letu ni fursa kubwa kwetu sisi katika nyanja ya uinjilishaji, kwa maana kwamba kipindi hiki cha jubilei kinatupa changamoto ya kuweza kuziangalia upya karama za mashirika yetu na kuona jinsi ambavyo utume wetu utaendelea kuwanufaisha watu na kanisa la Arusha katika kuzidi kukuza imani yao katika kanisa na kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Nipende kuwashukuru wote mnaofuatilia Tumaini TV na kusikiliza redio Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Nikiripoti kutoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha, mimi ni Lydia Filipo.